Katika kutekeleza sera ya uwekezaji nchini, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC safari hii kimefika wilayani Handeni mkoani Tanga kwa lengo la kushuhudia kampuni ya Canton iliyopitia ofisini kwake ikitiliana saini ya makubaliano na halmashauri ya wilaya ya Handeni kwa lengo la kutekeleza mradi wa uwekezaji kwenye zao la muhogo na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata zao hilo. Juhudi za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC za kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza nchini zimeanza kuleta manufaa hayo baada ya kampuni ya China ya Canton Investment kuanza kutekeleza uwekezaji wa kilimo cha zao la muhogo. Ujenzi wa kiwanda hicho unatarajia kutumia thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10 huku kikitarajia kuchakata tani 200 za mihogo kwa siku, ambapo makadirio ya awali ya zoezi hilo kwa mwaka 2018 pekee yanaonyesha kuwa wataweza kusafirisha tani 400,000 za wanga kutoka kwenye tani milioni 1.6 za mihogo mibichi. Wilaya ya Handeni mkoani Tanga yenye kata 21 inazo jumla ya ekari 184,000 za kilimo cha muhogo, ambayo inatajwa kuwa kama wawekezaji hao wapya watawekeza ipasavyo kwenye zao hilo litaweza kuwa na tija ya kiuchumi kutokana na kuwepo kwa zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wake kuwa ni wakulima. Afisa habari wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Latifa Abdallah Kigoda amesema lengo la kituo hicho ni kuhakikisha uwekezaji nchini unakuwa ni wenye tija na hasa kwa kuzingatia nia ya serikali ya awamu ya 5 inayosisitiza kuhusu uchumi wa viwanda.
Nipende kumhakikishia mkurugenzi wa wilaya ya Handeni kwamba Kituo cha Uwekezaji Tanzania kama mnavyofahamu ndio taasisi pekee ya serikali ambayo inatakiwa kuweza kusaidia kutoa vibali na leseni kwa ajili ya kampuni zozote ambazo zinahitaji kuwekeza hapa nchini. Kwa uwepo wetu hapa kwenye hii wilaya ya Handeni katika kijiji cha Kwamsisi, ni wazi kwamba tuko tayari kwa ajili ya kutoa support au msaada wote utakaohitajika kwa wawekezaji hawa kuhakikisha kwamba kiwanda kinatekelezeka katika hatua zote za ujenzi mpaka pale watakapohitimisha. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kutoa msaada wote utakaohitajika.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Mafukwe amesema watahakikisha wanaweka mazingira mazuri kwa wawekezaji hao ili waweze kufanya kazi zao kama ilivyokusudiwa, lengo likiwa ni kuwanufaisha wakulima wa Handeni.
Kwa sisi tulihamasisha wananchi wa wilaya ya Handeni na mwisho wa siku wakaitikia huu wito wa kulima muhogo. Lakini baada ya kulima muhogo na mwitikio kuwa mkubwa, tumeona jitihada za wananchi kwa kweli ni kubwa. Ninapoongea hapa leo, tuna katika msimu huu wa msimu wa mwaka 17-18, kipindi hiki tunaweka zaidi ya 184,000 za muhogo ambazo zimelimwa kwenye kata kwa ujumla kwenye kata zote 21 za wilaya ya Handeni na kata Kwamsisi ikiwa mojawapo. Sasa nini nataka kusema hapa? Kwanza ni kushukuru serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi mzuri wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye amekuwa akitoa maelekezo mbalimbali ya kuhusiana na wananchi kujikwamua kiuchumi kupitia nafasi au fursa walizonazo. Na kwa Handeni, ukizungumzia maendeleo na Handeni ambao zaidi ya asilimia 90 ni wakulima, unazungumzia kilimo. Sasa tunachokuja kusisitiza hapa ni kilimo chenye tija ambacho kinamnufaisha mkulima moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nishukuru Mheshimiwa Rais, na kweli wananchi wetu tulivyoelekeza walikubali uitikio huo, na mwisho wa siku wameendelea kulima kilimo cha muhogo. Hapa ni moja ya shamba tu ambalo linalimwa hapa Handeni. Sasa baada ya kwamba tulikuwa na focus ya kwamba wananchi wawe na chakula, tumekuja kugundua kwamba kumbe ni fursa hii ya muhogo itatupelekea sisi kupata masoko zaidi ambayo itawezesha wananchi wetu kunufaika kiuchumi zaidi badala ya kuwa tu ni chakula. Baadaye tukapata message kutoka kwa wenzetu wa TIC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, wakasema wao wanaweza kutuunganisha na masoko ya nje kwa maana ya makampuni ambayo yanaweza kuchakata muhogo na mwisho wa siku muhogo ukasafirishwa kwenda nchi za nje. Nimshukuru sana mkurugenzi wa TIC pamoja na stafu yake, walitusaidia kutuunganisha na ubalozi wa Tanzania katika nchi ya China kule Beijing. Huyu anaitwa Balozi Kairuki kupitia kituo cha uwekezaji. Na baada ya hapo kwamba taarifa zetu zilikuwa zimeshaonekana na wenzetu wakaziona, wakavutiwa, wakaona kumbe kweli Handeni kuna fursa ya muhogo. Na mwisho wa siku sasa wakatuunganisha na kampuni inaitwa kampuni ya Kichina lakini imeingia ubia na kampuni ya Kitanzania inaitwa Canton Investment. Kwa hiyo leo ninavyoongea tarehe 21 mwezi wa 6 2018 tumesaini mkataba wa makubaliano Kuhusiana na uzalishaji wa zao la muhogo kwa upande mmoja, lakini vile vile kuhusiana na ununuzi wa mazao ya muhogo. Kampuni hiyo ambayo iko ubia na kampuni ya Kichina tumesainia nao leo. Makubaliano yetu yanahusu nini? Kwanza, uhakika wa upatikanaji wa muhogo kutoka kwa wakulima wa wilaya ya Handeni kwa upande mmoja, kwa upande wa wakulima, lakini upande wa pili ni soko la muhogo kupitia uchakataji.
Mkurugenzi mkazi wa kampuni ya uwekezaji ya Canton Investment John Rwehumbiza amesema wameshaanza majaribio ya kununua na kusafirisha nje ya nchi zao la muhogo na limeonekana kupendwa sana hususan kwa raia wa China ambao wameweka nia ya kujenga kiwanda cha wanga pamoja na kununua mihogo ya wakulima na kuisafirisha nchini kwao kwa ajili ya chakula pamoja na shughuli zingine za viwandani.
Ninayo furaha kuambia kwamba siku ya leo tumeweza kusaini makubaliano, tumesaini MOU na wilaya ya Handeni ambao watatusaidia katika harakati za ukusanyaji wa miogo. Lakini huu ukusanyaji sio kwamba unaishia kwenye halmashauri. Hata akiweko mkulima yeyote yule anaweza akatafuta moja kwa moja, anaweza akaenda katika kituo cha uwekezaji TIC pale Dar es Salaam akatupata kupitia njia hiyo, na akatokea mwenye shamba ambalo ni kubwa, kwa sababu hizi mashine tunazileta ni mobile, yani unaweza ukazitoa sehemu moja ukazipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo atakayekuwa na shamba kubwa, tutaweza kuweka mashine moja kwa moja pale kwake, miogo ya kwake ikavunwa ikakatwa pale pale, kama na eneo tukaanikia pale pale, kazi yote tukamalizia kwenye shamba lake.
Afisa kilimo wa wilaya ya Handeni Bwana Ibarila Kamele amesema wakulima hivi sasa wamepewa elimu juu ya mbinu bora za uzalishaji wa zao la muhogo ambalo litawaletea faida kubwa, na hasa ukizingatia walaji wengi wa zao hilo wanatoka nje ya nchi ikiwepo China na Japan.
Kwa wilaya yetu tangu mwaka jana tumekuwa na mkakati wa uzalishaji wa mazao ya kilimo na biashara. Moja ya zao la kilimo ambalo tumeweka kwenye mkakati wetu ni hili zao la muhogo. Hili zao la muhogo lina faida mbili. Kwanza, tumelenga kuwa na uhakika wa chakula, lakini tumelenga vile vile ile ziada itakayopatikana iwe ni kwa ajili ya biashara kwa mkulima. Na wakulima wetu wamekuwa na mwitikio mzuri kiasi kwamba mashamba ya zao la muhogo limepandwa kwa kanuni za kitaalamu, na tumekuwa tunawapa maelekezo ya kutosha wapande kwa nafasi, lakini si hilo tu, watumie mbegu bora.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema wilaya yake inayo ardhi ya kutosha kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo kilimo na viwanda, na hivyo makubaliano hayo ya awali kuhusu biashara ya zao la muhogo ni mwanzo tu wa kuongeza wawekezaji wengine wenye nia njema na nchi ya Tanzania.
Hapa ni mkataba, Memorandum of Understanding, kati ya wawekezaji kutoka nchini China ambao wao wametembelea Handeni wakaona kwa macho yao jinsi wananchi wa Handeni walivyoitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kuzalisha malighafi za kwenda viwandani. Wao wanataka kupata malighafi kwa ajili ya starch na China wanahitaji sana swala hili. Kwa hiyo hawakuenda kwenye makaratasi, wamekuja mara kadhaa, tumewapeleka mashambani, wameweza kuona, na leo ni makubaliano ya awali kuhakikisha kwamba wao ndio watakuwa wanunuzi wa muhogo huu ambao unapatikana hapa Handeni. Na hii ndio kazi ya serikali ya awamu ya tano ambayo Mheshimiwa Rais ametuma tufanye, kuhakikisha kwamba malighafi hii ikipatikana inakwenda moja kwa moja katika viwanda. Na kwa mwaka huu wanachofanya sasa, wao wataanza kununua kidogo, na tunatarajia kwamba mwakani watawekeza kiwanda cha starch katika wilaya yetu ya Handeni kama ulivyopata taarifa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini China. Kwa hili ndio kubwa, na kwetu sisi kwa serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni swala ambalo ni kubwa kwetu, kwa sababu Handeni miaka 20-30 iliyopita walikuwa walimi muhogo, lakini kwa misimu kwa alipoingia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na kuhimiza hii, wameweza kulima, na hapa leo tunashuhudia soko kwa watu wetu wa Handeni na mkoa wa Tanga na mikoa ya jirani kupata soko kwa makubaliano haya ya awali kati ya kampuni hii ambayo umeona hapa kutoka nchini China na wilaya ya Handeni.
Tunashukuru sana Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa kuweza Kukaa na kuweza kututembelea katika kijiji chetu hapa Mkata na kuweza kutuhamasisha kwamba atatuletea kiwanda. Kwa kweli tunatoa shukrani sana kwamba tutajikwamua, tutalima kwa wingi sana huu muhogo na tunajua kabisa tunao soko kamili. Kwa hiyo tunamshukuru ndugu mzee wetu Magufuli kwa awamu ya tano hii kutuwekea mawazo kama hayo katika kijiji chetu. Asante sana.
Kiwanda cha kuchakata mihogo kinatarajia kuanza kujengwa wilayani Handeni mkoani Tanga mwishoni mwa mwaka huu, ambapo kwa sasa wawekezaji kutoka kampuni ya Canton Investment wameanza kuwekeza kwa kununua mihogo kutoka kwa wakulima na kuisafirisha nchini China kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hizi zote ni juhudi zinazofanywa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC chini ya mkurugenzi wake Geoffrey Mwambe za kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza nchini.